Serikali imesema iko tayari kushirikiana na wawekezaji wa ndani, hususan wazalishaji wa sukari, ili kuhakikisha wanazalisha sukari ya kutosha kwa kutatua changamoto zao ikiwemo upatikanaji wa umeme na maji na kudhibiti uingizwaji wa sukari holela. Naibu Waziri wa Kilimo Omar Mgumba amesema hayo alipotembelea shamba la miwa la Bagamoyo lililo chini ya mwekezaji Saidi Salim Bakhresa. Rehema Salim anatufahamisha.
Baada ya takriban miezi 7, safari ya kuandaa shamba hili la miwa katika eneo hili la Makurunge, limepatikana zao hili la mua, ambapo tayari mua huu umeshavunwa leo ikiwa ni siku ya kwanza na utakatwa kwa ajili ya maandalizi. Kama unavyoona hapa, hii ni miwa ambayo imekatwa tayari kwa ajili ya kwenda kupandikizwa sehemu nyingine, ambapo itapandikizwa kwenye vitalu na kwenda kukaa kwa takriban siku kadhaa ili iweze kwenda kupandikizwa katika shamba lingine, ikiwa ni awamu ya pili ya maandalizi ya shamba hili la miwa la Bagamoyo. Naibu waziri huyo alipata fursa ya kukagua mradi huo ambao kwa mara ya kwanza umefanyika uvunaji wa miwa na kuahidi kufanyia kazi changamoto zinazowakabili wawekezaji hao.
Changamoto ya maji ni changamoto kubwa, lakini kwa mfano tuna mipango mingi kama serikali na wenzetu wa maji haya yako chini ya bonde la mamlaka ya bonde la Wami, lakini kwamba tuna mipango mingine ya kujenga mabwawa kwa sababu kama unafahamu maji mengi sana yanapotea na kwenda baharini, hatuyatumii kwa namna yoyote. Lakini kama serikali tumedhamiria kwamba kuweza kushirikiana na wawekezaji kama inawezekana kujenga bwawa kule upande wa juu kwa ajili ya kuyavuna maji yote na yakatumika kwa kipindi ambacho cha kiangazi.
Naye mkurugenzi wa uhusiano wa makampuni ya SSB Hussein Sufiani akabainisha changamoto hizo, huku meneja wa mradi akitaja hatua zinazofuata baada ya kuvunwa kwa mbegu hizo.
Changamoto kubwa ambayo tunao ni swala la upatikanaji wa maji, lakini sasa hivi tunaendelea na utengenezaji wa miundombinu ya kuhifadhia maji na pia kuwa na utaratibu wa kuchukua maji kutoka mtoni kuhakikisha kwamba tutakuwa na maji ya kutosha ambayo yatatuwezesha kumwagilia ili miwa iweze kustawi kwa kasi. Na baada ya hapo tayari tumekwisha andaa eneo ambalo miwa hii itakwenda kupandwa, na tayari pia tumeanza kuandaa eneo la shamba na kuandaa eneo ambalo kiwanda kitajengwa.
During the last visit you might have seen the crop grown. This is a 210 days now old crop. Some of the varieties we are multiplying.
Toka mlipotembelea mara ya mwisho mmeona kumekuwa na maendeleo makubwa.
Again, since they have a very limited quantity, lesser quantity, we are multiplying this variety to multiplying this variety again to the share this nursery, plastic tray nursery.
Tunavuna hizi mbegu na kupeleka kwa ajili ya awamu ya pili. Huu ni uvunaji wa kwanza. Tumechukua vipimo na kuona mbegu hii ni nzuri.
So we are now harvesting it. This is the first harvest done after planting.
Ikiwa ni awamu ya pili ya upandaji miche katika eneo hili la Makurunge hapa wilayani Bagamoyo. Kinachofanyika sasa hivi ni maandalizi ya eneo maalum ambapo bwawa la maji litapanuliwa kutoka lile lililokuwa mwanzo na kusogezwa katika eneo hili. Maji haya yatahifadhiwa kwa ajili ya kumwagilizia katika mashamba haya ya miwa.
Kuanzia hapa mwanzo utakwenda mpaka chini kule. Halafu tunataka tuyaunganishe maji yanayotoka barabarani. Kipindi cha mvua hii barabara inakuwa ina maji mengi sana. Kwa hiyo wataalamu wanachofanya, utachimbwa mtaro ambao utayachukua maji yote haya yanayotoka barabarani yataingia kwenye hili bwawa.
Hata hivyo, suala la fidia na uvamizi wa wafugaji likazungumzwa na kuhakikishia kuwa wawekezaji hao kuwa litafanyiwa kazi.
Tunatambua changamoto ile ya fidia na tunaendelea kuisimamia. Wananchi wamekuwa wakiendelea kuja ofisini kuulizia fidia yao na tumekuwa tukiwapa feedback. Na ninatambua pia mna changamoto ya mifugo. Wafugaji wamekuwa wakivamia. Ni changamoto ya wilaya nzima kusema ukweli, sio eneo lenu tu, yapo maeneo mengi tu ambayo wafugaji wamekuwa wakilalamikia, wakulima wamekuwa wakilalamikia wafugaji kupeleka mifugo yao kwenye mazao yao.
Kwa hivyo tunawashukuru kwamba wameanza kuchangamka na tunadhani labda tutaona sukari katika miaka ya karibuni.
Ilikuwa ni safari ya miezi 7 takriban katika eneo hili la Makurunge hapa wilayani Bagamoyo, ambapo maandalizi ya shamba hili yalikamilika na miche hii ikapandwa, na leo zoezi kubwa lilokuwa likifanyika hapa ni kuvuna miche hii kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kupanda katika awamu ya pili. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.